Tunaanza na taarifa kwamba mamia wakazi wa maeneo ya Yatya na Rormooch huko Baringo Kaskazini wamehama kwao kufuatia mashambulizi yaliyowaua wanafunzi wawili wa shule ya msingi ya Yatya jana usiku. Wawili hao akiwemo mtoto wa chifu wa eneo hilo Jackson Keitany waliuawa wakiwa nyumbani kwao kabla majambazi hao kuiba mifugo na kutoweka. Shule saba pia zimefungwa kufuatia visa vya utovu wa usalama. Na haya yanajiri huku waziri wa usalama Kithure Kindiki aliyezuru kaunti ya Samburu akisisitiza kwamba operesheni Maliza Uhalifu Bonde la Ufa itaendelea na serikali haitawaondoa maafisa hao licha ya visa vya ukosefu wa usalama hivi punde.
Wanakata kiu baada ya kutembea kwa zaidi ya kilomita 10. Ndiyo masaibu ya wakazi wa maeneo ya Yatya na Rormooch, Baringo Kaskazini. Wazee, watoto na kina mama wakibeba kile wanachoweza ili kuokoa maisha yao kufuatia msururu wa visa vya utovu wa usalama katika maeneo haya. Mifugo pia wakihamishwa, huku wazee katika jamii wakibeba silaha tayari kutetea jamii na mali. Kufuatia kutoroka kwa watu kutoka maeneo yaliyo na hatari, mji wa Yatya umesalia mahame, huku maduka yakifungwa na makao kusalia bila watu. Katika kisa cha Jumatatu usiku, wezi wa mifugo walivamia boma la Chifu Jackson Keitany na kuwaua watoto wawili, akiwemo mtoto wa chifu na mtoto wa nduguye ambao ni wanafunzi wa shule ya msingi na shule ya upili ya Yatya.
Juzi ni ndisho kidogo kidogo, tukaama tukasema ndio hiyo miguu ndio hii, lakini mpaka jana akavamia kwa chief.
Mimi mwenyewe ukiniona hivi sina nguo, sina chochote, nimetoka kwangu. Watu wamehama kabisa, mpaka mimi nilikuwa na gogo nikasema nitafanyia nini kweli? Nimemleta mpaka hata imeshindikana hata kwa njia, hata nimewacha yeye msituni hapo.
Askari wale wako hapa, hata kifaru peke yake hawana. Wameimba kifaru, wameimba drone, wameimba ndege, hakuna.
Ni machafuko ambayo yamesababisha kufungwa kwa shule 7 katika eneo hilo, ikiwemo shule ya upili ya Yatya ambapo wanafunzi walisafirishwa hadi mjini Marigat.
Wameenda nyumbani leo, wangestahili kwenda siku ya tarehe 29, lakini kwa sababu ya usalama wao tukaona ni vyema waende nyumbani leo. Kati ya wale wawili vijana waliopoteza maisha yao jana, mmoja wao alikuwa ni mwanafunzi wangu katika kidato cha kwanza.
Katika muda wa miezi miwili sasa, zaidi ya watu 12 wameuawa na wezi wa mifugo katika kaunti ya Baringo, huku wengine zaidi ya 10 wakiuawa kaunti ya Samburu. Matukio ya utovu wa usalama yakimfanya waziri wa usalama Kithure Kindiki kukatiza ziara yake kaunti ya Mombasa na kufika kaunti ya Samburu ambako alifanya mkutano na maafisa wakuu wa usalama. Kindiki akikashifu mashambulizi ya hivi punde na kusema kuwa usalama utaimarishwa.
So we do appreciate there is the emergence of incidents of insecurity, but at the same time we want to assure the people of Kenya that the government is committed to sustaining the war against these criminals and to crushing and defeating them.
Waziri Kindiki amewarai viongozi wa kisiasa wasihusishe masuala ya utovu wa usalama na siasa, akisema maafisa wa usalama wanatekeleza wajibu wao wa kurejesha amani maeneo hayo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.